Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumefanya kikao na uongozi wa SOREMA mkoa pamoja na uongozi wa Shanta Gold Mining. Tumezungumza mambo mengi, kubwa kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya hasa kwenye eneo la mapato. Nimewaeleza hivi karibuni kwamba wilaya ya Songwe tunategemea sana uchumi kupitia sekta ya madini. Tunakusanya zaidi ya shilingi bilioni 50, fedha ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Mapato haya yanatokana na ndugu zetu hao wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wa kati. Lakini pili, tumeanza zoezi letu la uandikishaji tarehe 11 mwezi huu. Tunatarajia kuhitimisha tarehe 20 kesho kutwa. Nimewapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ya kuwahamasisha watu ambao wapo nyuma yao. Wameajiri vijana wengi sana kwenye migodi yao. Wameanza zoezi la kuwahamasisha wananchi na vijana wao kwenye maeneo yao toka tarehe 11. Hivi ninavyozungumza na ninyi, wilaya yetu inaongoza kimkoa kwenye zoezi hili la uandikishaji. Mpaka sasa tumeshafikia asilimia 84. Tumekubaliana kwamba kwa hizi siku tatu zilizobaki, kila mmoja akaongeze jitihada kwenye eneo lake, kuendelea kuwahamasisha vijana, kuendelea kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yao, ili tufikie zaidi ya asilimia 100 kesho kutwa tarehe 20. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Tumehudhuria kikao hiki na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza tupende kumshukuru kwa kutambua mchango wetu kwenye sekta ya madini. Tupende tu kusema yale tuliyoyazungumza na aliyoyazungumza ni sahihi na tuko tayari kwenda kutekeleza kile kilichobaki. Tunaamini ndani ya hizi siku 3 tutaenda kutekeleza ifike asilimia. Asante sana.
Na mimi kwa niaba ya Shanta, kwanza kabisa naomba niweze kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya serikali, kwanza kwa kuweza kutuletea kituo cha kuandikishia wapiga kura pale mgodini, jambo ambalo limewezesha zoezi hili kuweza kwenda kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nimwahidi tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba katika siku 3 zilizobakia tutajitahidi kuweza kuwapush watu wetu pale mgodini ili ile idadi ya wanaojiandikisha iweze kuwa zaidi ya asilimia 100 ya matarajio yetu. Asante sana.